Naongea na Mfukunyuku hapa.
Sawa.
ASHA Manga, kwa nini hamvai chupi watoto wa Dar es Salaam?
Watoto wa Dar es Salaam tukiwa nyumbani ndo kawaida tunavaa vijola.
Wengine
Sasa ehe.
mkiamka asubuhi mna tabia moja, ASHA Manga.
Mhm.
Mna tabia ya kutoka asubuhi mnavaa kijola mnaenda dukani hivyo hivyo, au mkienda kwenye maji mnavaa kijola, hamvai sidilia, hamvai chupi za ndani.
Mhm. Sasa nitavaaje kanga? Ni ushamba. Wewe unaamka asubuhi unavaa kanga kiunoni, utasema mgogo umetoka Dodoma jana. Sio kweli. Lazima nivae kijola niende sokoni.
Kwa hiyo unaiona iko sahihi hiyo?
Iko sahihi.
Asha,
Mhm. Mhm.
wewe unajua ni una jina na ni star.
Mhm.
Sasa
Mm.
amuoni kama hivyo mnavyofanya, ukionekana ASHA Manga huko hivyo watu wengi wanakuiga.
Sasa nikionekana vipi? Nimevaa kijola?
Yani umevaa kijola ambacho hakina nguo ndani, hakina chupi.
Ndo habari ya mjini. Ndo habari ya mjini.
Ndio habari ya jini.
Sasa kuna ubaya gani? Kwa sababu hujanichungulia. Nimevaa kijola tu peke yake, naenda babani, kuna tatizo?
Sasa unakuta vijola vingine vinaonyesha.
Hivyo vya bei rahisi, mimi navaa kijola cha 18,000. Sivai kijola cha 6,000 cha Tandale.
Haya sawa, mimi sijakataa.
Mhm.
Amuoni kama mnafanya kuwe na ongezeko la ubakaji?
Makubwa. Hiyo sijai kuiona, hiyo ndo nimeiona kwako.
Kwa hiyo nyinyi mnaona ni sawa kwa watoto wa kike wa Dar es Salaam kuvaa nguo za, yaani bila kuvaa nguo za ndani.
Kawaida. Si mbona pambe? Yaani mbona pambe? Yaani ndo pambe ya mjini siku hizi.
Upo na nani karibu hapo?
Niko na ndugu yangu anaitwa Rais wa Nyumba Ndogo, anaitwa Kisura Brazia, Rais wa Nyumba Ndogo.
Mpe simu niongee naye.
Naitwa Rais wa Nyumba Ndogo Tanzania nzima, Kisura.
Habari yako? Unaongea na Mfukunyuku hapa.
Sawa. Niambie Kunyuku.
Safi.
Na kusikiliza.
Unalizungumziaje hili swala la wadada wa mjini hawavai nguo za ndani?
Pambe tu, mambo ya kutokuvaa nguo za ndani si ndo pambe?
Kwa hiyo unamsupport ASHA Manga.
Mimi namsupport 100% mambo ya hewa kuingia mwenzangu. Tunajua tena nini Asha Manga mdogo anahitaji hewa eh?
ASHA Manga mdogo anahitaji hewa eh?
Kwa hiyo kutokuvaa nguo za ndani ni pambe tu.
Haya.
Mambo ya hewa tunajua sasa hivi kuna maUTI.
Mimi
Tunajua sasa hivi kuna magono sugu, kwa hiyo vile kama hujavaa chupi, hujavaa nini, tunajua tena hewa ikiingia pale inatibu vitu vyote.
sasa mimi nina kampeni ya Mbea wa mtaa na Mfukunyuku. Tunaanza Mbagala, tunakwenda Buza, tukitoka Buza tunaingia Tandale. Mimi nafikiri nikija Tandale nataka nije nizungumze na ninyi watu wa Tandale, tuone kwamba kwa sababu gani, mfano watu walikuwa wanasema kipindi cha joto ni joto, sasa hivi kuna baridi, lakini bado wanawake wanakuwa hawavai nguo za ndani, na pia siku hizi hawavai na sidiria juu.
Mmoja hapo ni mimi rais wa nyumba ndogo, sivai sidiria pia.
Basi nitakuja kuongea na wewe vizuri, rais wa nyumba ndogo,
Karibu karibu Tandale.
Haya.
Tandale mji wa warembo, watu wenye mikopo yetu mjini.
Haya. Haya, ulikuwa unaongea na Mfukunyuku na kipindi cha Mbea wa Mtaani.
Haya, karibu sana Tandale, tunakukaribisha.
Haya.